Soomaali ma fahansana waxay yihiin. Ani macnahe waxay yihiin laba kordhow waaye waxay ka hadlayso gabarta. Laba kordhowdana waxaa ka mid ah alif la kordhawey, alif la hoos dhigay, alif la goday. Saasaan u aqaanaa anagu saan Soomaali u nahay. Dadkana waxay u yaqaanaan laba kordhowga is like meeshaanayto inay ka baxaan kordhowga ay geeyaan fatxateenka. So fatxateenka anagu dhinacayna waxay ka tahay laba kordhow. So laba hoos dhowgana waxaa waaye markaad dhahayso kasrateyn. Kasrateynkana laba meel unbay u kala baxaysaa, inay hoos u kacdo ama inay kor ka saarnaato. Kasrada dhan ma aha inay noqdaan laba hoos dhow. Hal hal waa noqon kartaa, laba way noqon kartaa. Laakiin hadda waxaan ula macnisheynayna waa labo. Marka waxaan dhahnaa anuka alif la kordhawey, alif la hoos dhigay, alif la god. Waad qoran kartaan meeshan waxaa kusoo sheegaysaan kordhowga saa u fahansan tihiin asa Soomaalida kale, ileen badanaa way kala duwan yihiin si loo dhahaa. Laakiin ani sidii lii soo baray ani ahaan alif la kordhawey, alif la hoos dhigay, alif la god lee loo aqaanaa. Intaasaan igu dayn lahaa aniga.
Shukran, shukran sana Ustadha Ijaba. Ameweza kuelezea. Sina budi kusema kwamba lazima nitajifunza Kisomali ili uweze kuelewa yale ambayo yanayosema, kwa sababu yeye anafahamu ninayosema, lakini mimi sifahamu, nafahamu tu nusu yake. Kwa hivyo wasikilizaji, sote tutie bidii katika kusoma lugha. Kwa hivyo tumeweza kuangalia zile short vowels, tumeangalia double vowels. Sasa tunataka tuangalie long vowels. Tunataka tuangalie long vowels. Je, long vowels ni nini? Long vowels zinatumika kurefusha sauti, vile ambavyo tunasema a, i, u. Na tumeweza kuona kwamba katika Kizungu ikiwa nataka kupata zile sauti hivyo, nitachukua a mbili au i mbili. Lakini tunaona katika Kiarabu ninapochukua fatha mbili zinabadilika, zinachukua ile sauti, zinatoa ile sauti an, zinatoa ile sauti in hivyo, au sauti un. Sasa msikilizaji, tunawezaje kupata hiyo sauti a, i, u? Kuna vowels ambazo tunaziita long vowels. Funny thing ni kwamba si vowels, ni herufi, lakini zinatumika kama vowels pale zinachukua ile function ya vowels. Hizi herufi ni tatu. Kuna alif, kuna waw na kuna ya. Hizi herufi ndizo herufi tunaziita long vowels. Alif inatumika kurefusha ile short vowel fatha. Waw inatumika kurefusha ile short vowel dhamma, na ya inatumika kurefusha ile short vowel kasra. Kivipi? Wakati herufi kama ba inafata, hiyo ni ba tu, nataka iwe ba, nitachukua alif nitaongeza pale. Alif haitopata harakati yoyote, haitaweza kupata fatha au kasra, la, lakini itaongezeka pale na ile ba itakuwa inafuata. Wakati ambapo nasoma nitasoma ba. Tukienda kwa ta, ta with fatha, ta, tuongeza alif pia itakuwa ta. Tha vile vile fa, da, kha, hivyo hivyo utaongeza tu alif pale. Tukiingia kwenye wau ambayo ni herufi ambayo inatumika ku elongate, tunaisema ku elongate au kurefusha dhamma. Napata kwa mfano ba ikiwa na dhamma inakuwa bu. Ukitaka iwe bu unaongeza wau inakuwa bu. Ingia kwa kha, kha with dhamma hu. Ukitaka kuirefusha hu. Zile herufi zote wu. Kwa hivyo pia tukifika kwa wau ikiwa na ina dhamma pale juu wu, tunaitia ile wau sukuni, yani iko silent ile ya pili, lakini ya kwanza ina herufi, kwa hivyo inakuwa wu. Kwa hivyo kwenye herufi zote u, bu, tu, thu, hu, hu, ju, zote vile mpaka ambapo pale utafika ya, utaongeza ikiwa na dhamma utaongeza wau itakuwa u, hivyo. Kisha tuingie to the last long vowel ambayo ni ya. Ya inatumika kuelongate kasra.
Kwa hivyo wakati na herufi ba ikiwa na kasra ambayo nitaipronounce kama B. B. Nikitaka isome kama B, nitaongeza ya kwenye ile herufi ya ba iwe B. Kwenye T niongeze ya iwe T. T, C, T, T, G, G. Vile vile tutaongeza. Kwa hivyo hizi ni zile ambazo tunaziita double long vowels ambazo zinatumika kurefusha. Ustadha Ijaba, karibu.
Sidaan waldhanahay oo maqasheen. So ani Soomaaliga luqada leen igu soo gudbini karaa. Ba'da markaa ya-da ku darayso, xarufta ya aad ku darayso, iyo markaad ku darayso alifka, iyo markaad ku darayso waawga, maxay ku kala macno duwan yihiin? Alifka markaad ku darayso, horta wax walba oo ka bilaawata xarafka ba, baa ay noqonaysaa. Sidaad adiga u dhag adag tahay ama aad u dhaga fudud lahaa, haddii aad maqashid baa, waad ogaan kartaa ina alif meeshaas ay kuugu jirto. Kadibna xaada markii lagu darayo camal waawga, imisa waaw u aqaantaa misna wow u aqaantaa, waxay ahaataba waawga markaa ku daraysana waxay noqonaysaa taa iyo xa isku dar, kadibna waawga u geey, ama xaada iyo waawga kalix isku dar, kadib waxay noqonaysaa xuuda. Haddaa garateen waa diyaar. Kadib ya-dana markaad ku daraysaan, xaruf walba waa inay noqotaa xaraf u istaagan oo noqon karo macno keeni karo, sidii xaraf camal shay. Anku shay u aqaana saddexda kan saaran shiinka, kadib waxaa dhahaysaan shay. So ya-da lay ku daraysaan xaraf walba oo ya ku jiro ama ya-da ay ku taagan tahay, inta waa isla war qaban kartaan.
Shukran Ustadha Ijaba. Wapendwa wasikilizaji, tuweze kusema kwa sababu tumeweza kueleza kuhusu harakati, tukaangalia the short vowels, double vowels na long vowels. Tutaweza kuchukua pumziko fupi tu kisha tutarejea. Usisahau kutupigia kwenye simu zetu 0727 444454 au 0738 648 881. Unaweza pia kututumia ujumbe mfupi ili tuweze kuona ni wapi tumefikia, tuweze kuelezana yote. Tuchukue tu pumziko fupi kisha tutarejea kuona nyinyi. Kaa hapo ulipo. Shukran.